Ripoti ya Sayari Hai mwaka wa 2024 ya shirika la WWF inaonyesha kupungua kwa wastani kwa idadi ya wanyamapori kote ulimwenguni na Afrika. Kulingana na ripoti hiyo, ulimwengu umekumbwa na upungufu wa asilimia 73 huku Afrika ikiwa na asilimia 76 katika ukubwa wa wanyamapori wanaofuatiliwa kati ya mwaka 1970 na mwaka wa 2020, ikisukumwa sana upotefu wa makazi, unyonyaji kupita kiasi, uchafu wa mazingira na athari za mabadiliko ya hali ya hewa. Mwenendo huu wa kutisha unaonyesha hitaji la haraka la kuchukua hatua za kuleta mabadiliko kulinda mazingira asilia ya Afrika. Kulingana na Daktari Clement Ngoriaren, amesema utunzaji wa mazingira lina manufaa na watu wanafaa kupanda miti ili kurejesha jinsi ilivyokuwepo hapo awali.
Taking care of the environment is very important. And he made sure that he has a very elaborate program of planting trees so that we can take it back. This ecosystem is not the way it was initially because it had big trees, but now what you see are bushes. So what we need to do is to take it back. Thank God it is possible to take it back. We can do something as human beings and restore it. So we talk about restoration and it is possible.
Urejeshaji mkubwa unaweza kufanyika tu ikiwa usaidizi wa washikadau unaweza kusaidia mpango ambao una ushawishi chanya kwenye mazingira. WWF walifanya marekebisho ya asilimia 25 katika msitu wa Ngong kuelekea marejesho makubwa.
The world has lost about 73% of its wildlife populations in the last 50 years. In Africa, we have lost 76% of the wildlife species. This indicates that the world is at a tipping point in a number of ways. That if we do not take action now, we actually are going to get into a situation where some of these populations cannot be reversed. In Kenya, the last 50 years has seen a decline in a number of wildlife populations in the country. However, we have also noted a stabilizing population, especially for rhinos and elephants, due to efforts by government and many stakeholders. We need each one of us, we need all stakeholders to be able to ensure that we bend the curve towards ensuring that these populations continue to increase.
Aina ya spishi kama vile simba wa Kiafrika, tembo wa Kiafrika na faru mweusi hubaki hatarini, lakini kuna matumaini ya kuendelea kuingilia kati kwa washikadau kukomesha kupungua na kuleta kuimarisha idadi ya wanyamapori.
Large scale restoration can only happen if stakeholders support initiatives that have positive impact for the environment. To make it easier for our stakeholders, WWF Kenya has adopted 25 hectares in Ngong Forest towards large-scale restoration of degraded lands.
Jina langu ni Kevin Keitany.